An al-Imam al-Hasan alayhi salam annahu qala inni lillahi sa'il wa fihi raghib, la ilaha illa Allah. Hakika mimi huwa kawaida yangu ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa mimi ninachokihitajia nanyanyua mikono ninamuomba Mwenyezi Mungu. Ninapokuwa na shida, ninapokuwa na matatizo, sinyanyui mikono yangu kwa yoyote, mimi nainyanyua kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Hakika mimi kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuomba. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu, mimi namlilia Mungu, mimi nalia ninapokuwa na matatizo. Sio nakwenda kwa mtu nikamlilia, namlilia Mwenyezi Mungu. Kwake yeye ndiyo ninataka, kwake yeye ndiyo ninatarajia, sitarajii mwingine yoyote anaweza kunipa. Wa fihi raghib, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio napenda yeye anipe, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio na mapenzi ya kumuomba yeye. Sina mapenzi mimi ya kumuomba mwingine, ni yeye tu. Wa ana astahi, na mimi ninasikia aibu. Maulaya wa Sayyidi, unasikia aibu kitu gani? Na mimi ninasikia aibu an akuna sailan, kuwa ombaomba. Wa ana astahi an akuna sailan, mimi nasikia aibu kuonyesha mkono wangu kwa mtu nipe, nasikia aibu. Wa aruddu saila, na ninasikia aibu vile vile kumrudisha mwenye kuomba. Vitu viwili kwangu ni aibu hivi. Kwa hivyo siku zote vitu viwili naviona aibu. Kwanza kuwa ombaomba, lakini pili vile vile mtu anayeniomba kuto kumsaidia, hili nasikia aibu. Masomo matatu muhimu katika hadithi ya al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Somo la kwanza analotufunza, unapokumbwa ni matatizo, unapopata ni lolote, unapokuwa na shida, wa kumuomba ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo la pili muhimu, lazima tujifunze malezi ya kuona aibu kuomba, lakini tujifunze malezi ya kuwa mashujaa wa kuwasaidia wanaoomba.